Magereza matano ya hatari zaidi duniani. Mambo vipi? Karibu sana, hii ni Daily News Digital na mimi ni Janeth Mesomapya. Hadi kufikia mwezi Julai mwaka huu 2018, taifa la Marekani limetajwa kuwa na idadi kubwa ya wafungwa kuliko nchi nyingine yoyote ile duniani. Marekani inaripotiwa kuwa na wafungwa takriban milioni 2.12, na hii ni kwa mujibu wa kanzidata au kwa kimombo database ya kimataifa ijulikanayo kama World Prison Brief, ambayo hutoa taarifa za mifumo ya magereza duniani kote. Leo Daily News Digital inakuletea magereza matano ya hatari zaidi duniani. Kabla ya kusonga mbele, ni kufafanulie kuwa magereza hatarishi hupimwa kwa vigezo kama vitendo vinavyotendwa kwa wafungwa au kutendwa na wafungwa wenyewe kuwa vya kikatili na visivyojali utu wa mtu. Gereza linaloshika namba 5 ni la Alcatraz. Gereza hili liko katika kisiwa kilicho nje kidogo ya pwani ya San Francisco, California nchini Marekani. Gereza hili lilifungwa mnamo mwaka 1963 na likafanywa kuwa makumbusho ambayo inazungumzia maisha ya wafungwa kwa wakati ambao lilikuwa bado lina wafungwa. Katika kipindi ambacho gereza hili lilikuwa linafanya kazi, lilisifika sana kwa kuwa na wafungwa ambao walikuwa ni wahalifu walioshindikana. Gereza hili pia lilisifika kwa majaribio mengi ya wafungwa kutaka kutoroka, ambapo moja ya jaribio kubwa lilifanyika mwezi Mei mwaka 1946. Katika jaribio hili ambalo lilidumu kwa siku 3 mfululizo, lilisababisha vifo vya askari wawili na wafungwa watatu. Baada ya tukio hilo, wafungwa wawili walihukumiwa kifo kwa kukutwa na hatia ya kuhusika kwenye jaribio hilo. Tukio hili lilipewa jina na kuitwa Battle of Alcatraz, yani mapambano ya Alcatraz. Gereza la nne ni la Tadmor lililopo nchini Syria. Gereza hili limesheheni wafungwa wa makosa ya kisiasa. Linaripotiwa kujaa vitendo vya ukatili na visivyo na utu, huku wafungwa kupitia mateso kila siku ikiwa ni jambo la kawaida. Wafungwa wengi kwenye gereza hili huburuzwa kwenye mchanga hadi kufa na hata kutopewa chakula hadi kufa. Pamoja na matumizi hayo, wafungwa katika jela hii ndio wanaohesabiwa kuwa na bahati ya kufa vifo ambavyo havina mateso makali. Inaripotiwa pia kuwa zipo kesi nyingi za walinzi wa gereza hili kuwaua wafungwa kwa kuwakata vipande vipande kwa kutumia mashoka. Moja kati ya tukio kubwa kuwahi kutokea gerezani hapo lilifuatia jaribio la kutaka kumuua rais wa nchi hiyo alikuwa madarakani kipindi cha miaka 1980. Siku moja baada ya jaribio hilo ambalo halikufanikiwa, majira ya asubuhi, maelfu ya wafungwa walikutwa wameuawa katika vyumba vyao vya magereza. Gereza hili lilifungwa mwaka 2001 lakini lilifunguliwa tena mwaka 2011, na mnamo mwezi Mei mwaka 2015 gereza hili liliteketezwa kabisa na bomu. Diyarbakir la nchini Uturuki ni gereza la tatu. Gereza hili lilifunguliwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1980. Ni gereza ambalo wafungwa wake wamejazana kuliko kawaida. Mateso ya mwili na akili dhidi ya wafungwa yanatajwa kuwa kitu cha kawaida gerezani humo. Gereza hili linatajwa kuwa moja kati ya magereza yenye uvunjifu mkubwa wa haki za binadamu duniani kote. Kutoroka kutoka kwenye gereza hili ni ndoto isiyoweza kutokea kwenye uhalisia, na hii imesababisha wafungwa wengi kujiua au kujichoma moto ili tu kuepukana na mateso ambayo wanayapata wakiwa gerezani humo. Gereza hili pia lina mamia ya watoto wakati ya umri wa miaka 13 na 17 wakitumikia vifungo vyao vya maisha. Namba 2 ni gereza la Paris nchini Ufaransa, La Sante. La Sante ni gereza ambalo linasifika duniani kwa ukatili na mateso kwa wafungwa wake. Mnamo mwaka 1999 wafungwa 124 waliripotiwa kujiua kuliko kuendelea kukaa gerezani humo. Ndani ya gereza hili wafungwa wanaruhusiwa kutoka nje ya vyumba vyao kwa saa 4:30 kila siku. Na namba 1 ni gereza la Black Dolphin lililopo nchini Urusi. Huku wanaletwa wale wahalifu na wafungwa walioshindikana kitabia. Baadhi ya wafungwa wanaopelekwa gereza hili ni wale waliokutwa na hatia ya kula nyama za watu. Kutokana na uhalisia wa wafungwa waliopelekwa jela hii, walinzi wa gereza hili ni wakatili haswa.
Hawawaruhusu wafungwa kukaa chini au kupumzika hadi unapofika muda wa kulala. Wafungwa wanafungwa macho na vitambaa pindi wanapohamishwa kutoka sel moja kwenda nyingine, huku wakiwa wameshikiliwa kwa namna inayolenga kuwasababishia maumivu makali. Wanaofungwa humu huwa raia wa kudumu wa gereza hili, kwani ni wale ambao wamehukumiwa kifungo cha maisha. Haya ni baadhi tu ya magereza yanayotajwa kuwa ya hatari zaidi duniani. Mengine ni pamoja na Gitarama Central lililopo nchini Rwanda, gereza la Petak Island la nchini Urusi na mengineyo. Endelea kwa karibu na Daily News Digital kwa habari mbalimbali kwa saa 24. Pia pita kwenye website zetu za Habari Leo pamoja na Daily News kuhabarika kwa saa 24, na pia tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janeth Mesomapya.